Wakazi wa mkoa wa Kusini Unguja wametakiwa kuachana na matumizi ya kuni na mkaa kupata nishati ya kupikia, badala yake watumie gesi ili kuokoa miti ambayo imekuwa ikiharibiwa kwa kiasi kikubwa. Akizungumza baada ya kufanya makabidhiano ya vyombo vya kutumika katika shughuli mbalimbali za kijamii katika jimbo la Tunguu, mwakilishi wa jimbo hilo Simai Mohamed Said amesema matumizi ya gesi yataokoa kuni nyingi ambazo hutumika kupikia katika sherehe na misiba katika jamii.
Ya mkaa na kuni na mbele ya gesi, wengi wanauelewa mdogo kwamba hawatambui kwamba gesi bado ina unafuu na inaweza kupunguza makali katika maisha, hasa katika maeneo husika. Ni vizuri pia tukaanza sasa, ndio maana tumechukua mitungi mikubwa hii ya gesi kwa ajili ya shughuli, na kila wali itakuwa na mitungi yake mikubwa, ikisha inajalizwa tu tayari wanayo, lakini zaidi wao kuweza kufaidika na hii rasilimali ambayo ipo tayari, inapatikana kwa bei nafuu na ni salama. Ni pia unapotumia gesi katika mapishi yako ni kwamba unatumia kwa kupika, lakini pia unakisia, unawasha unapotaka kutumia, unazima unapomaliza.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kati Ali Yusuf Salum amesema wakati umefika kwa wananchi kutunza mazingira kwa kuachana na kuni, huku mmoja wa wananchi akiomba mamlaka husika kutoa elimu ya matumizi ya gesi, kwani wananchi wengi wana hofu ya kutumia gesi hiyo kutokana na ukosefu wa elimu.
Kisasa tuache ukataji wa misitu na miti yetu ambayo iliyokuwa ni neema kwa Mwenyezi Mungu.
Pia tunaaswa kuto kuharibu mazingira kwa kuletewa yale majiko. Kwa kupata majiko haya, mazingira yamepata nusura.
Miongoni mwa vifaa vilivyotolewa ni pamoja na masufuria na majiko ya gesi, sinia, mikeka na mitungi ya gesi. Mkuu wa wilaya